Ni News Update Media, na kuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima. Ni vilio na majonzi kwa wananjombe. Mwili wa Golden Ruoga mwenye umri wa miaka 34 aliyepigwa risasi akiwa na ndugu yake Faraja Ruoga usiku wa Agosti 29 umeagwa katika ibada maalumu iliyofanyika nyumbani kwake na baadaye kusafirishwa kwenda wilayani Ludewa kwa ajili ya mazishi. Ibada hiyo imeongozwa na mchungaji Daudi Mgeni wa kanisa la Anglican Kambarage, ambapo ametoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki katika kipindi hiki kigumu. Golden Ruoga na Faraja Ruoga walishambuliwa na watu wanaosadikika kuwa majambazi kwenye makazi ya Golden Agosti 29 majira ya saa 3 usiku, muda mfupi baada ya kufika nyumbani, ambapo Faraja alifariki siku hiyo hiyo na kuzikwa Septemba 1, 2023. Huku polisi mkoani Njombe wamesema wanaendelea msako kwa majambazi waliosababisha vifo vya watu hao. News Update Media inatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki kwa kipindi hiki kigumu.
Wale uliowachagua wewe, tunakuomba hukumu yako isiwe nzito kwa ajili ya huyu ndugu yetu tunayemweka kwako, kwa kutumaini na kuomba tukikumbuka Kristo Yesu aliye asili ya imani yetu, bali umjalie iepuke hukumu ya ukali wa ukarimu wako, kwa maana alipokuwa hai alitiwa muhuri wako wewe Utatu Mtakatifu, uishie na kumiliki Mungu milele na milele. Uniokoe Bwana na mauti ya milele kunako siku ile ya hofu, mbingu na nchi zitakapotikisika, utakapokuja kuhukumu ulimwengu kwa moto. Uniokoe Bwana na mauti ya milele kunako siku ile ya hofu, mbingu na nchi zitakapotikisika, utakapokuja kuhukumu ulimwengu kwa moto. Nimeingia hofu, ninatetemeka, hata hukumu iwekwe, ghadhabu ikaonekane. Mbingu na nchi zitakapotikisika, siku ile ya shida ya ghadhabu, shida na huzuni, siku ya uchungu mwingi, utakapokuja kuhukumu ulimwengu kwa moto. Raha ya milele wajalie Bwana,
na mwanga wa daima uangaze.
Kwa upendo wenu, kwa sababu mmetuvumilia toka tukio linatokea mpaka sasa. Kwa kweli sisi kama familia hatuna cha kuwalipa, lakini tunawashukuru sana. Lakini pia tunawashukuru viongozi wetu wa serikali kwa kuja kuungana nasi toka tukio hili limetokea mpaka sasa, mnaendelea kuwa nasi, tunakushukuruni sana. Lakini kipekee niwashukuru sana CRDB, NMB, Mkombozi Bank, NBC na mawakala wote kwa kutuunga mkono na kuhakikisha wanashiriki tukio hili kwa 100% toka lilipotokea mpaka sasa, na hata hivyo tuko pamoja kuelekea Ludewa. Mungu wetu wa mbinguni awabariki sana. Lakini sisi kama familia ni kweli tumesikitika sana sana sana, tumesikitika mno, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Hatuna namna, hata tufanye kitu gani hatuwezi kumrudisha ndugu yetu. Hivyo basi tuliombe jeshi.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa heshima pekee wape pole sana wafiwa kwa misiba ambayo umeipata mfululizo. Ni jambo ambalo haliwezi kuzoeleka kwa mtu yeyote na kwa ukoo wote, lakini maneno ya mchungaji yanatoa faraja kwamba tuko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Hatupaswi tu na maneno mengine zaidi. Mungu ndiye anaweza kupanga na kusema sasa leo nakutoa kwa namna hii. Kwa hiyo kupitia hilo, ndugu zangu, tuwape pole sana ndugu zetu wote Wanaludewa, Wanakambarage. Ni msiba mkubwa, poleni sana. Kama ambavyo ameongea afisa tarafa, Kama serikali imeshiriki kwa kina na bado tupo pamoja kwenye jambo hili. Kwa majina naitwa Protus Mligo, diwani kata ya Mgenge, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe. Poleni sana sana.
Amina. Poleni sana wanandugu, familia, marafiki, majirani na jumuiya kwa ujumla. Mimi naomba tu niseme kwamba serikali tunafanyia hili jambo kazi, ila naomba utulivu, tunaomba ushirikiano, na pia kama kuna taarifa zozote, vyombo vipo, tungeomba mtu aje, ofisi yangu iko wazi, ila pia tujitahidi kuwafariji wafiwa. Huu msiba ni wetu sote.